Tunashukuru tumekuwa na mwendelezo mzuri wa majadiliano yetu ambayo ni ya kila mwaka tunafanya. Tumeboresha kidogo mwaka huu, tulianza na kikao cha ndani ambapo tumeongea masuala kadha wa kadha na baadaye tumekuja hapa kwenye mawasilisho. Mada za leo zinaenda sambamba kabisa na malengo mapana ya nchi yetu tunapojiandaa na Dira 2050, lakini na kazi endelevu inayofanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza uchumi jumuishi, uchumi ambao haumwachi mtu nyuma, haumwachi Mtanzania yeyote nyuma. Uchumi jumuishi kwa maana ya uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais anaufanya ni ule unaolenga sekta za uzalishaji ambazo zinaajiri kwa takribani zaidi ya 75% ya Watanzania. Hapo tunaongelea kilimo kwa dhana pana ambayo ina mazao, ina mifugo, ina uvuvi na ina misitu. Kwa maana hiyo uwekezaji mkubwa unaolenga kwenye sekta za uzalishaji unaenda sambamba na theme hii ya inclusive growth pamoja na resilience. Resilience kwa maana ya ustahimilivu kwenye masuala ya kiuchumi. Hilo nalo limeonekana kwenye nchi yetu kwamba hata katika vipindi vya misukosuko ya kiuchumi duniani baada ya uviko 19, mizozo ya Russia na Ukraine, pamoja na yaliyojitokeza ya hivi karibuni ya uhaba wa fedha za kigeni, lakini nchi yetu bado imeweza kuwa nchi yenye ustahimilivu kwenye vigezo vyote vile vya uchumi mpana pamoja na uchumi wa wananchi. Kwa hiyo tumekuwa na mjadala mzuri na tunawashukuru wenzetu wa diplomats, wadau wa maendeleo, washirika wenzetu wa maendeleo wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya, na wanasema bila kutumia darubini wanayaona mabadiliko anayoyafanya Mheshimiwa Rais katika kutengeneza mazingira bora ya kuvutia uwekezaji, katika kutengeneza mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini. Wameyaona na wameona pia uwekezaji unaofanyika katika sekta za uzalishaji. Kwa mara ya kwanza kuna miradi mikubwa ya umwagiliaji mpaka vijijini. Kuna vijiji havijawahi kupata kwa mara moja bilioni 30 mradi wa kijiji na unaolenga wakulima. Kwa hiyo wametoa rai kwamba kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais iendelee, lakini pia na zoezi kama hili ambalo tumelifanya la kuwa na engagement na wao liendelee.
Mjadala huu kwa kweli sisi tumeshiriki kikamilifu, na kwa upande wetu kama mnavyofahamu, sera ya uchumi ya Zanzibar kwa sasa ni uchumi blue, ambayo inaelekezwa vizuri na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Katika mazungumzo na majadiliano ambayo tumeyazungumza leo, tunatafuta njia ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwanza nipongeze serikali zote mbili, ya Muungano chini ya Mama Samia, lakini pia ile ya Zanzibar, kwa kazi nzuri ambazo wenzetu, wadau wenzetu kutoka hizi jumuiya za maendeleo na nchi tofauti ambazo tunaubia nazo. Maana kwa sasa hivi hatusemi kwamba wao wanatusaidia, tuna ubia nazo. Wamefurahia juhudi ambazo serikali hizi mbili zinafanyika, lakini kuna maeneo mawili matatu ambayo pia yanahitaji msukumo, hasa ukiangalia sasa hivi uchumi wa nchi duniani uko katika hali ambayo haitabiriki. Sasa ile unpredictability ambayo ipo inabidi tuitafutie mikakati tuhakikishe kwamba haya ambayo tunayafanya kwa kuhakikisha kwamba uchumi wetu sasa hivi hautotetereka tena. Nakumbuka tulipokuwa na swala zima lile la COVID pandemic, uchumi umetetereka, hasa ukitizama kwa mfano ya Zanzibar tunategemea zaidi utalii. Kwa hiyo ina maana sasa utalii kipindi kile ulitetereka kidogo, lakini njia ambazo serikali inafanya sasa hivi ni kuhakikisha kunakuwa na mbadala.
Wa kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unakuja juu.
Kama mdau wa maendeleo, kuna maeneo kama matatu ambayo mimi naona ni muhimu sana kwa serikali kuyafanyia kazi, na kama ambavyo mnafahamu tumeshafanya mapitio ya dira iliyoisha na kuna maeneo mengi ambayo serikali imefanya vizuri, lakini pia bado kwenye hii dira inayokuja kuna maeneo ambayo mimi naona kwamba kuna umuhimu bado wa kuyatilia mkazo au ya kuongezea uzito.